Mamlaka ya bima tumefika hapa leo kwa ajili ya kuwapa pole kwa madhila mlioyapata wafanyabiashara baada ya soko kuungua, na kwa moyo wa dhati kabisa napenda kuwapa pole sana kwa majanga hayo. Kwa namna ya kipekee ni mshukuru mkuu wa mkoa kama alivyosema awali, ameshughulikia jambo hili kwa moyo mkunjufu, kwa uweledi mkubwa. Kwa kweli tunafarijika kuwa na viongozi wa aina hiyo. Kwa madhila na hasara hiyo, mamlaka ya bima nchini imeona ni vema ikajumuika na wafanyabiashara wa soko la Sido na serikali ya mkoa katika kuhakikisha majanga ya aina hii yanapotokea hayasababishi hasara na kurudisha nyuma jitihada za maendeleo ya wanafanyabiashara na wananchi kwa ujumla. Soko linapoungua, biashara zinapoteketea, tunarudisha juhudi za maendeleo yetu binafsi na ya taifa kwa ujumla. Kundi la Watanzania linapofikwa na janga ambalo hudumaza uchumi wao moja moja, athari hizo haziishii kwao tu kama familia, bali taifa zima kupitia mnyororo wa thamani linapata hasara. Nitatoa mfano. Kwa kuungua soko hili, wafanyabiashara wamepata hasara, serikali imepata hasara kwa kukosa kodi, watu wamekosa ajira. Kwa sisi tunaona majanga yanayoathiri maisha ya Watanzania kiuchumi na ya kijamii yasipopatiwa kinga yatasababisha wananchi kuwa na mafukara au kuwa maskini, na vile vile taifa kwa ujumla kukosa pato linalostahili. Janga ni jambo lisilo na hodi wala taarifa, hivyo ni vema na ni busara kujikinga nalo kupitia mifumo ya bima ambayo ipo hapa nchini. Ndugu zangu wafanyabiashara, tumieni fursa ya kukinga mali zenu kwa bima. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo utashuhudia wafanyabiashara waliolipwa, waliokata bima wakilipwa fidia yenye thamani ya shilingi bilioni 1,538,653,000 na shilingi 57 na senti 8 na makampuni ya bima. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninapenda kutumia fursa hii kuondoa dhana hasi iliyojengeka siku za hivi karibuni ya kuwatia hofu wananchi kuhusu huduma za bima. Napenda kutoa wito, napenda kuwaondoa hofu. Sekta hii inasimamiwa kikamilifu na mamlaka ya usimamizi ya bima kama ilivyoanzishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano kwa sheria namba 10 ya mwaka 2009. Kwa makampuni yoyote yanayofanya biashara katika sekta hii yamesajiliwa na mamlaka na yanawajibika kisheria, kikanuni kutoa huduma zinazokidhi viwango. Kama kuna mwananchi katika hadhara hii hajapata kiwango cha kutosha cha huduma kutoka kwenye makampuni tuliyoyasajili, tuko tayari kuwasikiliza kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa na kupitia ofisi zetu za mamlaka ambao hapa tunaye manager.
Kwamba waliokata bima hapa, japo hatutaji nani kaondoka na shilingi ngapi, lakini vyote kwa pamoja ni bilioni 1.5. Soko letu hili limeteketeza mali za watu hawa zaidi ya bilioni 14. Kwa hiyo Kama wote wangekuwa wamekata bima, angalau wangeweza kunufaika. Lakini tukushukuru kwamba kwa maelezo haya uliyoyatoa leo italeta mwamko mpya, si kwa hawa wa SIDO tu, wapo hapa wa Soweto, sijui wapo hapa wa Mwanjelwa, wapo sijui wa wapi wa Kabwe, wapo hapa. Kwa hiyo watu wote wako hapa wameipata hiyo elimu. Lakini msisitizo wangu ni makampuni au wakala wa bima walioko katika mkoa wa Mbeya kwenda na spiriti yako wewe ya kutoka ofisini Dar es Salaam kuja hapa. Ungemtuma tu meneja huyo wa kanda angefanya, lakini wewe ni kijana mchapakazi na kujua, na ndio maana rais amekuamini, umekuja moja kwa moja. Kwa hiyo na wenyewe wakuige kutoa elimu kwa wafanyabiashara mbalimbali wadogo na wakubwa ili waweze kukata bima. Na nyinyi makampuni ya bima, unajua kila hotuba ina watu wake na kuna lugha yake. Sasa hapa kila aliyesimama namsikia anasema general insurance. General, sisi wote hapa tumesoma sana, lakini tungependa kusikia Kiswahili tu. General insurance. Kwa hiyo mimi kampuni yangu ina portfolio. Portfolio nini? Peleka lugha ambayo message watu waelewe. Mshawishi mtu ambaye aone tu umuhimu wa bima, kama ambavyo unaweza kusema kata bima ya afya, ukitoa sijui 10,000 tu 20,000 wewe na familia yako, message ile anaipata. Sasa mkija hapa na portfolio na general insurance hamtapata watu. SIDO oye! Wameunguliwa mara tatu Waliunguliwa mara ya kwanza. Hawa ni wahanga kutoka soko la Mwanjelwa. SIDO hapa wakaja akatupa eneo, wakatupokea. Wakaunguliwa. Ombi lao kwa uongozi wote, iwe wajiji wa serikali, jamani, tutaunguliwa mpaka lini? Mtubadilishie tujenge majengo ya kudumu. Hakuwahi kusikilizwa. Wakaunguliwa mara ya pili, wakasema utaunguliwa mpaka lini? Chanzo cha moto pia ni hizi majengo yetu ya mbao mbao haya, jamani tubadilisheni. Hawakusikilizwa. Tarehe 15 wakaunguliwa hawa, ilikuwa patashika. Kwanza baadhi ya wanasiasa waliingiza ajenda kwamba huu ni mkakati wa serikali kuwaondoa. Baadhi ya watu wasiotutakia mema wakasema serikali ina mpango wa kuwaondoa hapa. Walisema hakusema? Fuli imeridhia nyinyi kubaki hapa. Tulitangaza hivyo, hatukutania. Agizo la pili ikawa kwamba kama tulijenga kwa mbao, tunataka mjenge kwa matofali. Nafikiri nitaliacha hii mpaka nije nilizindue rasmi. Sasa humu ndani mifereji sio rafiki kwa soko hili ya kupitisha maji. Uongo kweli? Kaimu mkurugenzi, sio mnachukua ushuru, sio mnafanya nini, iendane na huduma. Mifereji hii mje muipitie mpaka nakuja kuzindua soko hili. Nataka tuzindue mwezi wa 12, japo akina Alfano watakuwa namalizia malizia, lakini tulizindue rasmi. Shughulikieni mifereji ya maji iwe rafiki. Lakini kamishna wa bima umeeleza makampuni mengi hivi, hawezi kujiorganize kidogo ukawapa maelekezo wakatusaidia saidia na mifereji humu ndani?
La Lililotuleta hapa, naomba nitoe ufafanuzi kidogo. Wananchi au wafanyabiashara waliokata bima wako takriban 22. Kuna kundi la watu kama sita hivi, watu 8 wamekata bima na UAP Insurance na wamelipwa mafao yao. Wamekata bima hizo kupitia wakala au dalali wetu wa CRDB Insurance Brokers. Kuna wengine wamekatia bima zao kupitia Akiba Commercial Bank, na kuna wengine wamekatia bima kutoka Bumaco, Alliance, Britam, Max Insure na Reliance. Kwa ujumla, kama nilivyosema kwenye hotuba yetu, thamani ya vitu ambavyo vinalipwa na bima kwa leo ni takriban bilioni 1,538,000. Yole yote yalikuwa.